Iko vizuri kabisa.
Maana hatimaye dabi inawadia.
Ya, ni moja kati ya mechi ambayo binafsi wanapenda kuangalia mechi za aina hii. Kwa maana zile mechi ambazo kwa asilimia, yani huwezi kutoa asilimia moja kwa moja labda nani anashinda. Kama unakumbuka kwenye mechi ya Ahly dhidi ya Simba uwanja wa Taifa nilikwambia hivyo. Na kama umemsikia Robertinho yeye anakwambia anapenda ana enjoy sana kucheza dabi kwa sababu ni moja kati ya mechi ambazo huwa anazifurahia na huwa hazimpi stress. Kwa hiyo ni aina ya huyo mtu binafsi napenda kuangalia mechi zile ngumu ngumu kwa sababu kuna vitu vya tofauti ambavyo utavipata tofauti na ambavyo utaangalia labda Simba labda anacheza na Namungo, labda anacheza na Geita. Vitu kama ambavyo nitakavipata kesho siwezi kuvipata kwenye mechi ya Simba dhidi ya Geita. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kumuona mchambuzi akiwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Hilo sio la kuuliza. Yaani mechi kama hii kwa mwaka mara moja unaachaje kwenda sasa?
Maana tuanze na hapa, tumeona tuzo za TFF, mchezaji bora Aziz Ki, kocha bora Robertinho. Kwa upande wako kiuchambuzi unaweza kumzungumziaje watu wawili?
Nadhani kwanza wamedepend kupata hiki ambacho wamekipata na hawajakipata kwa bahati mbaya, ni kutokana na kile ambacho wanakiamini kwa sababu ili ufanye kitu kiweze kukuletea matokeo kwanza ni lazima ukipende. Nadhani kwa sasa mmoja kati ya wachezaji ambao wanaenjoy kucheza ni Stephane Aziz Ki kwa timu ya Young Africans. Namna ambavyo ananyumbulika uwanjani ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa msimu huu tunao wachache sana kwenye ligi yetu. Atakupa kila kitu, energy yake ya utimamu wa mwili, namna ambavyo anahusika kwenye matukio uwanjani, lakini hata idadi ya magoli ambayo anayo ni kiungo, lakini ana magoli 7 na assist 1. Kwa ni nadra sana kumuona mchezaji kwenye mechi ambazo amezicheza kama hizo mechi 7 na ana idadi hiyo ya magoli. Ni kazi ambayo kwanza unatakiwa kujitoa mwenyewe binafsi na kusikiliza maelekezo ya kocha. Lakini tukija kwa Robertinho nadhani amedepend pia kupata hii tuzo kwa sababu ya kile ambacho amekifanya kwenye ligi kuanzia toka msimu ambapo umeanza. Ni moja kati ya makocha ambao ule msimu wake wa objective football umedhihirika. Ni kocha ambaye anacheza kwa malengo, kuna muda uhitaji performance yake sana kwenye uwanja, lakini kile ambacho anakifuata anakipata kwa asilimia kubwa. Amekuwa akitimiza lengo la kile ambacho kwa asilimia kubwa kinaletea matokeo mazuri timu, kwa sababu hivi sasa wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tayari Simba ana faida ya hiyo, na kama wanamfunga mpinzani wao kesho, maana yake tayari wanaendeleza kuongeza gap kati yake na kocha wa Young Africans. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo alijaja kwa bahati mbaya, ni namna ambavyo kocha amekuwa akiziproduce mechi zake na namna ambavyo anakwenda kuzitekeleza na kupata kile ambacho anakipata.
Show dabi ya Kariakoo. Tumemwona Jean Baleke amecheza mechi 5, ana goli 6 na assist 1, lakini kahusika kwenye magoli 7 mpaka sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani Baleke ana impact yoyote kwenye mchezo wa kesho?
Ya, ni moja kati ya wachezaji ambao unahitaji kuwa nao kwenye kikosi na miongoni mwa mastriker ambao hadi hivi sasa wamefanya kazi yao kwa asilimia kubwa ni Jean Baleke. Moja kati ya mchezaji ambaye Simba wanaenjoy kuwa naye kwa sababu ukiangalia Simba ni kama ina utajiri wa forward, wana John Bocco captain, lakini wana Jean Baleke mara kadhaa. Moses Phiri amefanya hivyo kwa maana ya kuisaidia timu kupata kile ambacho wanakihitaji, lakini wana Habibu Kyombo, ni moja kati ya timu ambayo ina maforward wengi, na ili kuweza kudhihirisha ule ubora wako, nadhani Baleke amefanya hivyo, amejidhihirisha kuwa kati ya wale maforward ambao wako Simba, yeye amejitenga kuwa ni moja kati ya forward ambaye ana idadi kubwa ya magoli, lakini kwa mechi ambazo amecheza ni chache, na amethubutu kufunga hayo magoli ambayo hadi hivi sasa yameifanya Simba kwa asilimia kubwa iwe kwenye ile high level ya kuonekana ni moja kati ya timu ambayo ina utofauti na timu zingine kwa maana ya kuongoza ligi. Kwa hiyo Unahitaji kuwa naye kwa sababu aina yake ya kiuchezaji ni mchezaji ambaye anahusika kwenye matokeo, lakini zaidi unamuona ubora wake pale anapokuwa kwenye box la timu pinzani. Amekuwa akifunga aina ya magoli mara kadhaa, amefunga magoli ya vichwa lakini ya miguu. Kwa hiyo utampongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini kama kuna uhusiano wa yeye na viungo, kwa maana viungo washambuliaji kama kina Chama, manake asingefunga. Kwa hiyo kiujumla tusifie timu nzima namna ambavyo imekuwa ikiwa na uthubutu mzuri kwenye hizi mechi za ligi toka ianze.
Kikosi cha Simba kiungo aanze Kanuti na Ngoma au Ngoma na Mzamiru?
For me ningekuwa Robertinho ningeenda na viungo wote watatu.
Ongea na wote watatu.
Ya pressure ambayo iko kwa timu ya Young Africans, aina ya wachezaji ambao wapo pale na Young Africans, utawahitaji viungo wako wote watatu kutokana na tabia za kiuchezaji za Simba. Ukiangalia ni moja kati ya timu ambayo bado ina struggle kwenye lile eneo la kati, lakini ukiangalia Yanga ni moja kati ya timu ambayo ina utajiri wa viungo. Una Mudathir Yahya, lakini una Shwaboy, lakini una Khalid Aucho, kina Pacome Zouzoua. Unaona namna gani ambavyo ile performance yao ni kama ina uwiano mzuri, kwa maana hawatofautiani sana kwenye kile kiwango ambacho wanakitoa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kama unaenda na viungo wote watatu, nadhani ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa na ule wakati sasa wa kuwanyima uhuru, kwa sababu Young Africans ukifanikiwa kuwanyima uhuru, kwa maana ya kumfanya Khalid Aucho struggle kutoa pasi kwa kina Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, maanake kwa asilimia kubwa unakwenda kupunguza uthubutu wa Young Africans kuweza kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu ukiangalia kwenye eneo kubwa la eneo lao la mwisho kwenye striker bado hawana huyo striker ambaye ana huo uthubutu wa kuamua mechi. Mara kadhaa amekuwa akiyafanya majukumu Maxi Mpia pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kama unakuwa na viungo wawili wote wakabaji, kwa maana ya Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru, kwanza ni kwenda kumfanya Khalid Aucho kutokuwa na uhuru ule wa kukaa na mpira muda mrefu, lakini pia kutokuwa na yale macho, kwa sababu unavyompa muda mrefu Khalid Aucho, zile pasi zake ambazo zinakuwa na hatari ndizo ambapo ataendelea kuzipiga. Lakini kama unakuwa na viungo wakabaji wote, maana yake unamnyima ule uhuru wa kufanya hivyo, lakini kwa asilimia kubwa utaweza kuwa na idadi kubwa ya wachezaji pale ambapo unakuwa unazuia. Una Che Malone pamoja na Enoch Inonga pale ambapo mabeki wa katikati wa pembeni, kwa maana ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wanakuwa wamepanda, unabaki na au mabeki wawili pamoja na viungo wawili tayari pale ambapo Young Africans labda unamiliki mpira wanakwenda kushambulia kwa counter attack, maanake una wachezaji wanne, unaweza kuanza kumove kumfuata mpinzani ukiwa na mchezaji mmoja, maanake wanakuwa wamebaki watatu. Lakini sehemu ambayo Simba na struggle ni pale ambapo wanamruhusu Shomari Kapombe kupanda pamoja na Zimbwe Junior, kuna baki Che Malone pamoja na Enoch Inonga. Muda huo anakuwa na kiungo mkabaji mmoja ambaye ni Sadio Kanouté, lakini tabia za Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi kucheza kwenye eneo la juu. Kwa hiyo kuna wakati anakuwa anasogea na kuacha gap kubwa kati yake yeye na Che Malone na Enoch Inonga, jambo ambalo kama una mawinga wazuri na wenye uthubutu wa kutumia zile nafasi, kwa maana ile mianya, unakwenda kufaidika na hicho kitu. Kwa hiyo ili kuwanyima uhuru Young Africans unahitaji kwenda na viungo wote watatu, lakini kama ataenda na wawili pia haitakuwa jambo baya, namna tu ya kupangilia mkakati, namna ambavyo utakuwa unamheshimu mpinzani, namna ambavyo utakuwa unaweza kumkaba na asikuletee madhara. Lakini kwa Simba kwa maana ya Yanga sasa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuimudu Simba, nadhani kwanza ni kuhakikisha eneo la kati. Kama Simba wanakuwa mara nyingi sana tabia za Simba ni wazuri wakiwa na mpira, lakini wakiwa wana mpira ndipo ambapo unaiona Simba ina struggle. Sasa utaiacha Simba imiliki mpira pale ambapo inakushambulia na wewe kuwa unatumia ile mipira ya counter attack, utaweza kuwafunga kwa haraka, kwa sababu wanavyokuwa wamepanda kuja kukushambulia wanakuja na idadi kubwa ya wachezaji. Sasa kama una mtu kama Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Kennedy Musonda ama Jezidu Kapele Morocco, moja kati ya wachezaji ambao ubora wao kung'ang'ania flanks kwa maana kutanua uwanja ni Jezi Morocco. Unao mawinga lakini una namba 10 ambaye uwezo wake Wa kupiga pasi ni mzuri Stephane Aziz Ki, maana yake unakwenda kuifanya sasa Simba istruggle kutokuwa na utulivu kwenye lile eneo la kushambulia, kwa sababu ukiangalia sifa za wachezaji wote wa Simba si wachezaji ambao energy yao ya kiukabaji wataitoa kwa 100%. Kwa hiyo kama jambo la kwanza unazuia Simba kwenye kuisubiri ikushambulie, na ukawa unatumia ile faida ya mipira ya counter attack, unaweza kwenda kuidhuru Simba kwa haraka.
Bana Kibu Dennis, Kibu D mkandaji, Ahmed Ally ametangaza kwamba ndio mgeni rasmi kwenye dabi hii ya kesho. Kibu D unamzungumziaje kwenye mechi ya kesho? Msimu uliopita aliwakanda Young Africans goli 2. Unadhani Young Africans wanatakiwa kuwa makini na Kibu D?
Ya kwanza, hizi ndio mechi ambazo zinaweza kukushusha thamani, lakini pia zikaweza kukupandisha thamani. Kibu Denis kabla ya kuifunga Young Africans yakuwa anazungumzwa kwa huo ukubwa ambao hivi sasa wanazungumza. Hata ugeni rasmi nadhani usingekuja kama Kibu Denis asinge thubutu kuwafunga Young Africans. Kwa hiyo kwanza ni kuangalia tu namna gani ambavyo unakwenda kuhusika kwenye matukio ya uwanjani na kutokuwa na ile pressure ya kutaka kufanya kile ambacho umeshawahi kukifanya. Kwa sababu kama utajikuta unataka kufanya kile ambacho umewahi kukifanya, unaweza ukajikuta unaharibu na kutoka kwenye mioyo ya mashabiki. Na ukitoka tu kwenye mioyo ya mashabiki uta struggle sana kurudi tena kwenye ule uwezo wako wa kuweza kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya kabla ya kutoka kwenye mioyo ya mashabiki. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao utawahitaji kwenye mechi ya kesho, lakini nadhani Young Africans wanamkumbuka vizuri na kwa asilimia kubwa idadi ya wachezaji ambao kwa mechi ya kesho wanacheza kwa asilimia kubwa inakuwa ni mechi yao ya kwanza, tukiachana na ile mechi ya Tanga, kwa sababu hii ni ya ligi kuu NBC Premier League, ile ilikuwa ni ngao ya jamii na uwanja ni Benjamin Mkapa. Manake utaona kina Maxi Mpia pamoja na Yao Kouassi, moja kati ya wachezaji ambao inakuwa ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo watakuwa wanamkumbuka kile ambacho amewahi kukifanya na kuangalia namna gani ambavyo wataweza kumzuia asiweze kurudia kile ambacho amewahi kukifanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linabaki kwa timu, lakini na hiyo na mechi ikiwa ngumu sana kwa timu zote mbili kutokana na ubora wa vikosi, lakini namna ambavyo mbinu za walimu wamekuwa wakizipangilia kwenye haya matukio ya mechi kubwa.
Bana, tumalize na hili hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans. Unadhani Simba kwanza wanatakiwa kuwa na makini na mchezaji gani Young Africans, lakini pia Young Africans wanatakiwa mchunge mchezaji gani hasa hatari kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba siku ya kesho?
Unaweza ukatumia energy kubwa kumkaba yule mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa ndo ana jina kwenye timu, ukajikuta ndivyo ambavyo unaipa timu nafasi, kwa maana kama utakwenda kwa nia ya kumkaba Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki tu, manake unakuwa ni mtego wa wachezaji wengine kuweza kutumia hiyo mianya na kuweza kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kama ni mimi utahitaji kuikaba timu nzima ili isiweze kufanya kile ambacho kinaweza kukawa na matokeo negative kwa upande wako. Kwa hiyo namna gani ambavyo utakuwa na umakini wa kuwazuia wachezaji wote ili wasiweze kuleta madhara, lakini ukienda na ile plani ya kumzuia mchezaji mmoja unaweza ukajikuta energy ambayo utaitumia kumzuia Stephane Aziz Ki labda unaweza ukafungwa na mtu mwingine ambaye ni wa tofauti. Na tukumbuke mara kadhaa kwa asilimia kubwa sana kwenye hizi mechi za dabi wachezaji ambao wanafunga huwa ni wale ambao huwa uchukuli kwa ule ukubwa. Tunakumbuka mara ya mwisho Young Africans wanashinda, alishinda Zawadi Mauya. Simba msimu uliopita ameshinda Kibu Denis. Kwa hiyo unaona namna ambavyo utaitoa energy yako kwenye kuwakaba wachezaji ambao wanafahamika, ndivyo ambavyo unaweza kwenda kupoteza nafasi ya kujikuta unapoteza mechi kwa urahisi, kwa sababu walikuwepo kina Chama, lakini huenda ile energy ambayo walitumia Young Africans kuwakaba kina Chama iliweza kumfaidisha Kibu Denis na leo anaimbwa. Kwa hiyo ni kwenda na mfumo ambao utawafanya wote kuwa mna enjoy kuanza kucheza mpira, lakini namna gani ambavyo utakuwa unazuia kwa mkakati ambao unaweza kuwa na matokeo mazuri kwa upande wako.
Bana, nikushukuru sana, lakini pia tumalize na hili hapa. Kesho saa ngapi Taifa? Saa 1, saa 12?
Binafsi nitakuwa mapema sana. Nitaenda mapema sana, nadhani ni mechi inachezwa saa 11, lakini kufika saa 9 nitakuwa niko pale.
Bana, tutakutana Mkapa.
Asante.